Mabouncer wanataka gun. Wake up performer.
Mabouncer gani? Au normal tu hawezi patia wase gun, bro.
Bouncer wa Kenya, yeah.
Aje?
Wanaitwa the Bouncers Association of Kenya.
Association of Kenya.
Sikuwa najua hata wako wanataka guns, ati life zao ziko threatened.
Hakuna kitu kaa hiyo. Alandwadu nini na nani?
Si ndio tunashindwa?
Hata nimeisikia hata kuvetiwa ndo upate hata gani na hogena tikingia lot, hata ni mambo ya mental sijui nini pia.
Yeah.
Bro, mimi mabouncer wengi najua wako wamefire. Utakutana na wengi ni wale wanako ready tu for war.
Saa zote.
Upatie msee gun atagenya watu wengi huku tu.
Ama wao wenyewe ndio watagenya 'cause saa ile kuna,
Ama watagenya wao wenyewe.
Yeah.
unajua kuna time ukiitoa you have to use, yeah, you have to use it.
Kuna chizi yako hapo.
So unapata kuna msee yuko hapo pia ako na yake na yeye
Hapana.
Yeah.
amechizi hata kukuliko.
Alafu shida ni nini? We nika nini jo, uko tu pale kwa dance floor uko Angela, alafu nashindwa, mbona na leak jo? 'Cause unajua akianza kuexchange ni hivo.
Hauwezi sikia.
Yeah, huwezi.
'Cause ngoma ni loud, so wewe usikii kidogo, unasikia unaona tu una leak. Kumbe fire nini walishafire huko kitambo.
Si ndio jo? Yeah, alafu unajipata uko
Kwani hiyo ni kitu watu wanatry consider nini?
Sijui.
ni ujinga tu imeanza lately under hii gava mpya. All of a sudden wase wana feel ni kama na need kuforce Ruto apatie guns, 'cause before yeye I think ilikuwa maochi. 'Cause maochi walianzaga ujinga time ya Uhuru, alafu akaacha.
Ujinga. Of which
Vile Ruto tu aliingia kukawa na insecurity kidogo, wakasema nataka guns. But maochi nilielewa kiasi na pia nilikataa mabouncer.
Hiyo sasa.
So TZ ni TZ wako nazo maochi.
'Cause UG najua nakuwaga nazo
Yeah, TZ wako
TZ pia mauchi wako na
nazo, but ni maochi wametrainiwa na hawakai maochi like wale huko hivyo. Nikaa kuna levels za kukua kukarao na kukua ochi.
ochi.
So wapata kwa vitu kaa gas stations, mahali kuna ka maybe ka bank hivi, kuna ochi yako hapo, hajavaa uniform za wale makarao wa kawaida, wako tu na uniform yao
Ana gun.
ya uchi.
ya ochi. Na ile gun ako nayo si ati hizi tu za kawaida, ni ki shotgun. Hizo ni like standard. Ukiona ochi yote akona gun, ni hiyo shotgun, which means chances za accidents, kufanya vitu za ujinga ni less. Hilo tu unaitumia saa ile kumenuka.
Yeah, but still.
Patiwa shotgun like hey.
Yeah, jo.
Alafu unacheki
Kwa hiyo anapigana na kina nani hao?
Si ndio nashindwa.
uzuri si most of the unapata ni ATM. Yukawa mahali nilipotea, kuna place nilipotea TZ, kabidi niende niulize direction.
Yeah.
So kawaida as a African hutaki kuuliza tu mtu wa kawaida 'cause anaweza kumislead.
Alafu yeah.
So hii ikabidi niende wanaitwa mgambo. So naendea mgambo, amevaa uniform na ako na ka shotgun, namshow, "Hey, nitakwenda place fulani, nitumie route gani?" Ndio akani explain, yeah.
Yeah. Naona
Uzuri huko nikawa wako wamekuwa nazo for so long, wako disciplined kiasi.
no.
Ni kaa tu UG tu. Kuna ile tu iko embedded in them.
But saa hapa hivi mazee, vile watu wagafiat saa zote, unasalimia tu mtu nini
Yeah.
Anakuangalia tu ni kama unataka kumbeba. We.
Si ndio?
na ni salamu tu.
Yeah, alafu kwanza sa weka performer, ukisikia hii place kuna maochi na mabouncer wako na guns, would you feel safe ukiwa kwa stage? Would it make you feel safer ukicheki uende upate mabouncer wa kawaida ama upate mabouncer wana guns?
Kufeel
Which one would make you feel safer as a
a point of feeling safer, sijui kama naweza categorize juu mse ako na gun juu si I don't know, sidhani gun yeye kwake itanisaidia, labda kwake itamsaidia, but vile mi najua the experiences nimekuwa nao na bouncers a lot, hata especially nikiwa na perform, especially venye u treat hata mafans ama wageni wamekam, I don't think naweza feel safe hasa wakiwa na gun.
si wewe? Yeah.
No, ni ukweli.
Yeah.
Afadhali tu niseme tu kweli. I mean, kama na feel labda maisha iko at a threat, I think tunaweza find a better way ya hata labda venye unasema uko na wase labda wako trained na manner, wanaweza kuwa position in those places, but manze kupatia kila msee mtoto anaweza vaa tu suti alafu ameunga, wewe unaniambia nini?
Yeah. Na uko mbali na nini, ai, ati jueni bouncer tu.
Tutagenya. Hata gun violence Kenya hata ikwangi huko, hata gun inakuwaga ni kitu tu ile, hata Mama Uhuru akipataga ile inakuwaga ni kitu once and once, inakuwaga tu rahisi, si rahisi kuwa na msee nayo.
Yeah. Yeah.
So ukianza kuwa na mabouncer nayo unadhani si vijana tutadu nini?
Wako na alafu zile story si usikia, although not substantiated, but kuna
Manze.
Yeah.
zile story si usikia maguns mob zile ziko involved kwa robbery waga ziko hired out, si ndio?
Yeah, ni loaned out. Yeah. Yeah.
Manze.
So wewe umepatia kamsee kaliko kabeba chuma jana tu mtaani, hana hiyo discipline.
Kamtaani tu. Hey.
Niko sure ako covered by any fine, cause karao waga niko sure kuna fine print fulani hapo, like hii nini ikipatikana na mtu si wewe, kuna shida fulani, si ndio?
'Cause mimi yeah.
So ulete wase wa
Mi funny enough hata sina shida na loaning out. Niko na shida na Mse ana gun kudeal na walevi. Kunajuaga vile walevi kuwa.
Manze.
Bas.
Kuna kamlevi katakuja, kwenda huko bwana.
Tuliona, si tuliona moja.
Yeah.
Ah.
Tuliona moja DJ kwanza DJ si hata msee
DJ.
Yeah. Check hiyo.
mlevi.
Ni wewe mwenye aligenya juu alikataa kuplay ngoma ya msee?
Ati alikata kuplay ngoma.
Yeah.
Kuna huyo, kuna mwingine hiyo ilikuwa kukosa.
Kuna hiyo ili happen country ilikuwa Kenya.
Kilifi sijui.
Kilifi, eh? Unacheki.
Kata kucheza ngoma ya msee uka. Alafu mwingine sijui story tu fulani tu hatujui.
Yeah.
Hiyo hata haijawahi tokea.
Wa. Hey, Kenya hii.
See, that's why nilikuwa nakuuliza kama nini. Wewe uko pale kwa stage, alafu unachikia setu wako hapo muscles plus
Plus guns.
Plus guns.
yani yeah, plus guns. I don't think it's a good nini. Ushaikuwa na experience na ase? Because me the few experiences nimekuwa na mabouncer hazijakuwa poa. Nichukulia tu ile nashindo like, hey, kwani brain ili vile muscles was na expand, brain iko na shrink. Mi kuna msee tushaileta na juu na hii msee wa das wa languzi anaweza kumbuka time tumeishia na yeye West.
Ay.
Hizi mafala sikuwa nimebeba ID, so hiyo place ilikuwa over 25. Ka uko over 25 huwezi ingia. Sa hiyo I think hiyo time ilikuwaga 32. Natry kuambia ufala jo niko 32 ni vile sijabeba ID. Hiyo time nina mpaka dread. Fala kilikataa. Uniambia wewe ni mtoi ishia. Alafu vile niliinsist kinaanza kuonyesha saa kinataka kuturn violent. Is that the motherfucker I want with a gun? I don't think so.
With a gun.
Nacheki.
I don't think kuna msee yote. I think hiyo itabaki tu conspiracy tu hiyo association alafu ishe tu hivyo.
Yeah.
Manze juu hapana, no one in their right mind anataka kubali hiyo kitu. Hata ikitry kupitishwa, sidhani tuko ready kuingia hiyo dark ages ya state hiyo gun violence. Hiyo itakuwa too much for us. Acha tubaki na mapinjo wa kunyongana tu.
Yeah. Hiyo itabaki gava imewambia sasa kaa hiyo job hamwezani, kaeni
Unaweza deal nao for
Yeah.
Wacha ika Acha tangbanga kwe hapo.
kando, makarao ndio watakuwa wanoma.
Ewe.
Si ndio jo? Because mi nilisikia hiyo story nikasema like, dude, if muscles hazisaidii basi enda kung fu.
Enda.
Unajua, like try something else. Hawezi kuwa hapo umefura alafu unaniambia ati una feel threatened. Alafu wewe ushaisikia bouncer amededishwa? Because mi nimesikia so many people
Sijaisikia.
Mabounce.
amededishwa, bouncer sijaisikia.
Nimesikia tu mabouncer wamededisha watu.
Yeah, but not the other way round.
Yeah, lakini sijaisikia bouncer amededishwa.
Not the other way around, yeah.
Yes.
Not the other way around.
So why do we need to give them guns?
Hiyo ni story, inakaa hiyo ni story yao basi.
So they can kill more, I guess.
Yeah.
Ndio waue more.
Alafu vile umepoint out story za US, umekuwa ukifuatilia, like kulikuwa na hiyo story ya kuna kamtoi kametokea majuzi kako 4 years old kametokea na gun.
Wa mwalimu.
Kale kabisa kako na diapers paka.
Wale madam mode wake sijui ama.
Kuna wa 6 years old. So kuna wa 6 years old ule alienda akadedisha mode. Kuna a 10 year old alidedisha madhake juu madhake alikataa kumbaia PlayStation. Alafu sasa after hizi drama zote kuna ka 4 year old, I think hii wiki kameshikwa na CCTV camera, kametokea kanatembea na gun hivi akiwave.
What? Bro, 6 year old kwanza anatoa wapi gun?
Ile first year 6 year old huyo si alienda chuo. Huyu mwingine ni 4 year old, I think alikuwa hata in diapers.
Alikuwa in diapers, ukimwona vizuri kwa hiyo.
Anatembea na gun. We try kumagine patana na mtu wa neighbor wako.
Wa.
Unacheki?
Nani zi discharge tu na sijui na genye
Alafu ilikuwa loaded.
Yeah.
msetu.
Ile kitu na nini ilikuwa gun ni loaded. Ndio maana huyo parents wake nika atakuwa kwa shida mob sana. Ya juu ilikuwa loaded.
But US jo, US ni a certain
Ayo mi hakuna. Sasa nacheki hiyo ndio hiyo uko pressure ya hata hujui kama msee mwenye ako kando yako ako na hiyo kidungi. So hata wewe lazima ukuwe na kidungi tu ndio hata pia mtu akiingia kwako home invasion uko ready.
Yeah.
Yeah.
Wallahi si hivyo ndio inakuwaga. Mimi naona ni kama tu ni pressure ile ya haujui mwenye ako kando yako ako na nini na anaweza
Yeah.
Yeah.
kufanya nini. So kila mtu anataka tu kuwa protected, na kama uko na farm yako, hey bro, la utadu kila kitu ina need kufanyika ndio weke watu wako safe.
Ushaenda hizi club za ziko na hiyo sign hapo sijui leave your firearms here.
Yeah.
Nilienda moja like ile time before niishie TZ. Niko na feel a bit unsafe.
Hapa Kenya.
Hapa Kenya.
Oh, okay.
Kuna club imeandika leave your firearms at the desk, kama unapewa receipt nini.
Yeah. At the desk, yeah. Kuna moja leave at the desk, kuna ingine firearms not allowed past this point. Yeah. So hiyo kama uko nayo kuna kaloka fulani unapatiana wanakuwekea. So inamaanisha watu wengi Kenya wako nazo.
Sio ndio, I think hiyo ndio kitu sasa ufanyao mabouncer kuzaona kama wanaachiwa gana naiguza iko like, naweza furahia kuwa na hii.
Wengi wako ma pressure.
Ajazila najiambia tu like hizi muscles plus hii.
Wa.
Yeah.
Hii Nairobi hakuna mtu ataniguza.
Kuna
Mi nikiwa na gun hakuna mtu ataniguza. Unajua also sa ukishakuwa na gun you don't need muscles. Cause I think after kama nikupatia na gun hata we mwenyewe unaweza amua tu.
Yeah.
Yeah, security at your own concert.
bro, mimi naona ni za Kenya nikipatia hiyo kitu juu nakagatiza hiyo hothead. Yeah, hapana.
Yeah.
Mi ingeza nifurahisha ni vile apparently ka uko nayo Kuionyesha ni illegal.
Illegal.
'Cause me hiyo tu ndio ingekuwa the only safety. Like, don't fuck with me. So nikikaa mahali kwa meza eka tu hapo ndio uone tu,
Ni ngori tu.
Yeah.
Eh?
yani like, okay, hapo hatuendi.
Ndio ule msee ule ndai inapita, unaoshwa window, unamtolea hadi we tolea, eh. Ma pressure always.
Yeah, anyway.
Yeah, hiyo saa ndio shida nini ya kuwa na gun, 'cause saa tutaturn Kenya into a World War West.
Into yeah, itakuwa hivyo.
Manze.
Alafu I think si wote tushaikuwaga kwa situations where you are angry and you walk away because you can't win that fight.
Yeah.
But if you have a gun, you have no reason to walk away. Unajua hivyo naturally ukiwa na gun unakuwaga na ile mang'aya enyewe, huu msee ni nini hicho, huu msee ajui hicho.
Huyu msee ni nini? Hata nimshoot hata to, yani ile tu.
Yeah.
Wale mbona umesema hivyo chocha ni mshutata tu. Hey, ati si kapisi tu kadogo tu.
Ile tu yani nisitoke hapa hivi bure bure, unajua?
You're like blacka. Ndio nikumbuke msee yuko nini, 'cause kuna zile zili happen, kuna moja pia ili happen tao. Mnakumbuka ule actor alikuwa anatry kurobiwa katikati ya tao, akaenda hapa ameshoot wochi.
Oh, nilicheki huyo msee. Alikuwa anataka kuibua kwanza chain sijui.
Yeah.
Ushacheki vile wase wa Kenya ushoot kwanza hizo. By the way, nishaonaga wase wakiwa shooting range. Alafu nikaja kuona watu huku nje vile wana handle shootouts. Wale wase wana shoot kana angalia the other side.
Yeah.
Ushaona? Anafanya gani nika sijui ni nini.
Yeah, makarao.
Hao ndo sasa wasa wa kugenya watu hao.
Yeah.
Mi karibu ni dedishwege hii place waga hapo Globe.
Ala?
Juu ya hii story kaa hiyo. So unakumbuka before build hii barabara mpya, kulikuwa kuna wase wanauza manguo hapo.
Stray bullet.
So kuna vile uko ukishuka hivi kutoka tao ile place ya kuku. Kuna vile ulikuwa unaweza shuka hivi nikawa unaenda Ngara.
Millennium.
Ukitoka hivyo Millennium usiku nako kwa barabara unashuka hivi hapo chini. So msee ametoka huku kaa anakimbiza mwizi na ana shoot tu. Na huku
The
Yeah.
hivi kuna watu wanauza nguo, mimi na cross hivi.
fuck?
Mi kujiki mzee ni kusikia ya kwanza pa, alafu naona mzee ana shoot ka mkono inaenda juu hivi. That means ha aim kickback.
Yeah, sinakuwaga inaitangwa ni kickback ama?
What?
Nilikimbia direction nyingine. I was a bitch that day yani.
Yeah,
Alafu
Oni
yeah.
wase wananicheka.
bandi ama huyu ndio mbanga?
Ni mbanga ana try kushoot mwizi katikati ya umati.
I think Mbanga ndiye anahepesha mwizi. But hawajaligi. Wajua uwaga tuseme kukiwa na mwizi mmoja hapa, anza kama tudedishe si wote as long as wapate ule msee mmoja.
Ama wao mmoja.
Inakuwaga nini?
Hiyo siku nilikuwa bitch, nilikimbia vifani, wase wakanicheka.
Guys, mimi naweza kuwa bitch mbaya.
Nini?
Mimi niwaambia bullets don't carry names.
Kimbia, kimbia.
Mimi nilikimbia kama bitch yani.
Kimbia jo.
Better sorry than kukua right, bro. We.
Yeah, kuna kuwaga na hizo. Yeah. So hiyo the Bouncers Association of Kenya wanasema hivyo, wanafeel wakiwa wako threatened. So wameamua wakuwe na guns. Na mi vile nilisikia nilidismiss tu, 'cause ulicheki hapo like the head of umsee ni msee mbigi, mi hata nikimwona siwezi fuck na yeye. Like unajua zile za una need gun kwa nini?
Yeah.
Kuna hizo za zile vitu za obvious zile zina happen.